Nchini Niger, unaposema ukweli kuhusu serikali, mara nyingi hali hiyo inakugharimu sana. Kwa mwandishi wa habari Samira Sabou, gharama hiyo inajumuisha unyanyasaji wa kisheria, kifungo na vitisho. Hata hivyo, anasema bado hajakata tamaa. Sabou anajulikana zaidi kwa ripoti zake za uchunguzi juu ya utawala pamoja na rushwa, mada ambazo zimemfanya kuwa mlengwa katika mazingira ya kisiasa. Lakini anasema uhuru wa vyombo vya habari nchini humo ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Libre n'est pas importante que pour le Niger.
Uhuru wa vyombo vya habari sio muhimu tu kwa Niger, lakini pia ni muhimu hivi leo kwa nchi ambayo inaishi kwa mtindo wa utandawazi kuwa na uhuru wa vyombo vya habari vilivyo wazi kwa ulimwengu.
Sabou anaandika kupitia mtandao wa Facebook na ni rais katika chama cha Bloggers for Active Citizenship. Katika siku za nyuma ameandika katika machapisho mengine na kazi yake ya uchunguzi wenye bidii imesababisha kukamatwa kwake na kufikishwa mahakamani. Anasema anaamini kuwa vyombo vya habari vinapaswa kuendelea na jukumu lake la uangalizi katika nchi yake.
Les gens et ceux à qui on a confié la chose publique,
Vyombo vya habari huru vinaruhusu hasa viongozi na wale ambao wamekabidhiwa kazi za umma kujua kwa usahihi kuna uwajibikaji fulani. Tunahitaji usawa wa madaraka na vyombo vya habari vinaweza kufanya usawa huu.
un contrôle.
Mapambano yake siyo tu katika eneo la ndani, lakini pia kwenye mitandao. Kupitia mitandao ya kijamii anawashirikisha wasikilizaji wake na kuwahamasisha uelewa kuhusu uhuru wa kujieleza. Lakini nafasi ya kidijitali, anasema pia ni mahali ambapo vita vyake vingi vya kisheria vinatokana na sheria za uhalifu wa mtandaoni nchini humo. Sabou amehukumiwa chini ya sheria ya uhalifu wa mtandao ya Niger na rufaa yake bado haijafanyiwa maamuzi.
Ce que j'ai ressenti, bien évidemment, c'est de l'injustice.
Kile nilichokihisi kilikuwa ukosefu wa haki. Licha ya ukosefu wa haki, nilijithamini kwamba kuna maboresho ya kufanywa katika kiwango cha mfumo wetu wa mahakama, ambapo kupitia kizuizi hiki nilielewa kuwa ni mfumo wa adhabu zaidi kuliko mfumo wa marekebisho.
Système correctionnel.
Nchi hiyo ilishuhudia mapinduzi ya kijeshi mwaka 2023 wakati walinzi wa rais walipomkamata rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum na kundi la maafisa lilichukua udhibiti wa nchi. Utawala wa kijeshi nchini humo, Sabou anasema, unaleta changamoto zake kwa vyombo vya habari.
Qui dit coup d'État dit aussi,
Mtu anaposema mapinduzi ya kijeshi, wanasema pia haipaswi kuwa taasisi fulani za udhibiti wa taaluma ya waandishi wa habari au taasisi za kufuatilia haki za kibinadamu. Kwa hiyo taasisi hizi zote hazipo tena. Nadhani zimeshatoa wito wa kuhoji kazi tunazofanya kwa sababu hatuna tena ulinzi.
Licha ya changamoto hizi, kazi ya Sabou imetambuliwa kimataifa. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari ilimpatia heshima kama mmoja wa wapokeaji wa tuzo ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka huu, ikielezea ujasiri na nia yake ya dhati katika uhuru wa kujieleza. Lakini hii haitakuwa tuzo ya kwanza. Mwaka 2021 Sabou alipokea tuzo ya uhuru wa kujieleza iliyotolewa na Index on Censorship, taasisi ya utetezi wa vyombo vya habari yenye makao yake Uingereza.
Although the Nigerian government continues to put pressure on Sabou, she remains an outspoken advocate for freedom of expression.
Ingawa serikali ya Niger inaendelea kumwekea shinikizo Sabou, bado anaendelea kuwa mtetezi wa uhuru wa kujieleza. Kwa tuzo ya mwaka huu, anasema anatarajia kuwahamasisha waandishi wengine na kuleta uhamasishaji wa kudumu wa mageuzi ya sheria kandamizi.
c'est de travailler justement.
Tunakusudia kufanya kazi ili kuboresha mfumo wa uhuru wa vyombo vya habari na kufanya kazi na wanawake, vijana, taasisi za jamhuri pamoja na kuruhusu utekelezaji wa taaluma ya uandishi wa habari na fani nyingine kama wabunifu wa maudhui ya mtandaoni yanayoweza kudhaminiwa na kuheshimiwa na serikali yetu.
Sabou anasema anatarajia kukabiliana na changamoto zaidi, hasa katika maeneo ambayo uhuru wa kujieleza umepunguzwa, lakini anasema kazi yake ina malengo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.